Yes, warigani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na mkubwa kuliko ni kuangaza na kuangazia yale yote yanayohusu habari za kimichezo, habari za kisiasa, habari za kibiashara. Hayo yote utapata kupitia kituo chako bora kabisa cha 5 Yetu Media. Naam, story kubwa tuliokuwa nao ni kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho wamejipanga sawia kwa ajili ya uchaguzi mkuu pamoja na uchaguzi ule wa serikali za mitaa. Katika hali isiyo ya kawaida, tukumbuke miaka 4 5 nyuma Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kususia uchaguzi wa serikali za mitaa na kutosimamisha wagombea kwa ajili ya kugombea nafasi hiyo, ambapo majimbo yote yaliweza kuchukuliwa na chama cha CCM. Kipindi hicho uongozi ukiwa wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mara baada tu ya Dr. Joseph Pombe Magufuli kuweza kufariki na kuiaga dunia, basi unaambiwa CCM kupitia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ambaye aliweza kuiongoza vizuri Tanzania na kuja na sera RS4 ambayo inaiwezesha vyama pinzani hapa nchini kuendelea kufanya siasa zake kwa uhuru na nguvu na juhudi bila madhara yoyote. Tumeshuhudia mikutano mikubwa ya vyama vya upinzani pamoja na maandamano ambayo yamekuwa yakipangwa kufanyika aidha kwa kukusudia, kwa kuomba au kwa kusudia bila kuomba, huku ulinzi ukiimarishwa vizuri bila ghuba yoyote na mabomu ya kumwaga machozi. Mara tu baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuruhusu mfumo wa RS4 kuweza kutumika, tumeshuhudia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiweza kuwarudisha wagombea wake mbalimbali ambao waliweza kukimbia nchi, Godbless Lema, Sugu pamoja na Alpha Tundu Lissu ambao tayari wameendelea na kampeni mbalimbali wakiwa ndani ya Tanzania bila gudba yoyote. Hii inajiri mara baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumtumia Alpha Tundu Lissu pamoja na Sugu kuendelea kushawishi wananchi kuweza kuwapigia kura wa ambao ni wajumbe ambao wanachaguliwa kwa ajili ya kwenda kuwakilisha zoezi zima katika serikali za mitaa kwa nafasi ya uwenyekiti. Chadema mwaka huu na miaka hii hivi karibuni wamezidi kuwa imara. Nini maoni yako kufuatia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendelea kuwatoa wagombea kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2024 ambao unatarajiwa kufanyika Novemba hii, Novemba 27 siku ya Jumatano. Hii ni 5 Media, don't forget subscribe, kulike pamoja na kucomment. Bye tena mpaka wakati mwingine.